Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Kuanza mimi mwenyewe hivi hivi peke yangu siwezi. Alafu sina yani mazoea katika hayo mambo. Kwa hiyo yani sina moja hapa nalolijua.
Unajua wewe Kapalalai, njoo kwambia kitu kimoja. Nyinyi wa Masai huwaga mnakuwaga na mila zenu na tamaduni.
Ndio.
Na siku zote Masai huwezi kuondoka kijijini kwenu, lazima ufanyiwe hiyo. Lazima ufanyiwe kitu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Wewe ilikuwaje sasa?
Lakini kitu ambayo imenikuta ni hadithi ndefu.
Penye tabia iliyo njema, sometimes inaweza katokea tabia ambayo ni mbaya ikakwaza ile tabia njema ambayo iko ndani ya mtu. Sandra, we ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, na unafahamu wapi tumetoka mpaka hapa tulipofika. Naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha kwa yale yote ambayo nimekosea.
Oh.
Sawa. Baby, unajua ni mzuri sana.
Sasa Mr. Kapalalai, nakusikiliza.
Ndio mama. Na sasa nataka kujua tu kwamba mnaifanyaga Kiswahili mzuri sijui ni ipi. Kule kwetu unakata, wanaita kukata. Mnafanyaga nanili tohara.
Ya, tunafanya.
Hapa mnafanya. Hapa nyie mnatumiaga nini na nini kufanya?
Vifaa ambavyo sisi tunatumia hapa, kuna mkasi, kiwembe, kuna vitu vingi ambavyo ni vya ncha kali.
Okay.
Karibu.
Asante. Umesema na mkashi iko eh?
Ya, mkasi upo.
Oh. Basi sawa. Mimi niko na mama nimekuja naye. Ngoja nimuone kwanza kwa sababu aliingia hapo kwanza mwali watu ni. Ngoja nimuone alafu tarudi tena.
Sawa, haina shida.
Sawa?
Ah, haina shida.
Ah, nashukuru.
Haya.
Mkasi, kiwembe na ingine yenye ncha kali kweli.
Karibu.
Asante. Na saizi dokta,
Salama.
naomba kuuliza, nilikuwa nimekuja na mume wangu kavaa mavazi ya Kimasai. Sasa nikamwambia ngoja niingie kwanza mahali watoni, yeye akaja huku chumba hichi cha ya.
Kweli amefika hapo muda si mrefu. Mmepishana kama dakika 3 tu hapo.
Kaenda wapi?
Amesema anamfuata mke wake.
Fuata mke wake?
Yes.
Labda alikuelezea na tatizo gani?
Yes. Aliniambia kwamba anahitaji kujua vifaa gani ambavyo vinafanyiwa tohara. Nikamweleza mkasi, kiwembe na vifaa ambavyo ni vya ncha kali.
Ndo kazi sasa hivi eh?
Kwani tatizo nini?
Anakuuliza tu kwamba hiyo ndo kazi sasa hivi.
Hamna, mwenyewe nimepumzika hapa. Nimependeza na vipuli. Kwani vipi?
Kwa hiyo sasa hivi wewe na picha, wewe na simu, wewe uko busy unavyojua wewe, yaani hivyo sio?
Mume wangu, kwani kuna tatizo gani mimi kuchezea simu yangu? Eh? Kwani wewe una simu yako, kwani mimi nakupangia cha kufanya?
Unaweza kuniambia mizunguko yako ya jana ilikuwaje au iliendeleaje? Ilianzia wapi kamalizia wapi?
Ndio hilo tu.
Nataka kujua, ndio hilo ndio nataka kujua.
Jana nilienda kwa rafiki yangu Jamila.
Rafiki yako Jamila. Rafiki yako Jamila, mjanja, mjuzi, mjuaji. Jamila, sio?
Mbona sikuelewi? Kwani Jamila humjui?
Labda nikuulize, Jamila huyo ana rangi gani?
Yule yule wa kila siku.
Yule wa kila siku. Yule yule. Hivi kwa nini unataka kujifanya mjanja mjanja sana sasa hivi? Kwa nini unataka kujifanya wewe yani umekuwa kama vile ndo kila wakati unataka kuniyumbisha yumbisha kama maji yaliyokuwa kwenye ndoo afu yapo nusu. Sio?
No. Unajua kuna muda mtu anakuwa yuko katika situation yake, ana mood yake mwenyewe. Mimi mwenyewe nimeamka na amani na furaha, na shangaa unaingia unaanza tu kugomba gomba. Eh? Kwa nini usimwangalie kwanza mtu yuko vipi?
Kuna tatizo?
Sijui hata nielezee vipi, sijui niseme vipi. Mume wangu anaogopa hivyo vifaa. Na kakimbia hivyo vifaa, ndio maana mpaka leo hii hajafanyiwa tohara. Kwa hapo sijui hata nisemeje. Dokta, tunashukuru.
Do.
Tutakuja tena siku nyingine. Na naomba labda siku nyingine labda tukija naomba mtusaidie, unisaidie. Hapo sijui atakuwa, yani sijui atakuwa ameenda wapi kwa kweli.
Usijali anti, mimi nimekuelewa. Usisite kurudi tena hapa hapa. Tutakusaidia zaidi.
Ah, subiri basi nikamtafute, labda atakuwa ameenda msalani.
Haya.
Wewe mwanaume wewe. Unashangaa nini? Wewe kunifanya mimi nazunguka kama tiara hapa. Yaani kama bendera ile inapokea upepo pande nne za nani za dunia.
Toka. Wewe nipeleka kule alafu ile kitu ambayo nimekimbia ndo ile ile nimekuta kwa ile dokta kule.
Ndio ile ile nini?
Toka hapa. Sikiliza nikwambie, amesema iko mkasi, iko wembe, iko na ile kitu ambayo imeisha kali. Toka.
Sasa ndo unatoka unaniacha mimi nazunguka na kutafuta.
Siki. Sio nasunguka na nitafuta. Mimi sitaki, nilishakwambia sitaki.
Punguza sauti, punguza sauti, hapa ni hospitali.
Sitaki, sitaki.
Kapalalai.
Nionyeshe njia kwenda nyumbani. Onyesha njia kwenda nyumbani hapa.
Kule ulikotokea.
Wapi? Huko mimi sirudi, naenda mimi nataka kwenda nyumbani.
Twende, twende.
Twende. Pita mbele sasa.
Sawa. Nimekuangalia jinsi ulivyo na sio sasa hivi tu. Unafahamu niko na wewe muda mrefu sana humu ndani. Nakujua vizuri. Sawa? Ila nikwambie kitu. Ujanja wako uliokuwa nao ni mdogo sana katika kichwa changu mimi. Yaani hicho unachokifanya wewe ni kitu kidogo sana, kidogo kama vile niseme kipunje cha mchele au kimchanga. Hicho unachokitaka kukifanya wewe. Yaani hamna kinachoendelea kizuri cha maana. Sasa nikuulize, hilo kabati vipi? Ni bovu au limekuwaje liko wazi hivyo? Na kama bovu, kwa nini usimuite fundi aje kutengeneza?
Mbona uulizi?
Nyumba haieleweki, yani ipo ipo tu. Wewe ni mtu wa kupiga picha, wewe ni mtu wa kucheza na simu muda wote, wewe ni mtu wa kuwa busy, wewe ni mtu wa kukaa sehemu ambazo hazieleweki, hazina maana yoyote. Hapo watu wenyewe wapuuzi, wajinga, wajinga tu, hawana mbele wala nyuma. Hivi unanionaje yani?
Mbona nilivyokuwa nafanya vizuri kwa nisifie? Ushawahi kusema mke wangu leo nimekuta nyumba safi, nimekuta chakula kitamu nini? Ushawahi kusema hivyo? Basi nilitaka kwanza unisifie kwanza alafu ndo nifanye na hivyo vingine.
Okay, sawa. Mke wangu, hivi unavyovifanya vyote ni vizuri sana. Sawa? Ni vizuri mno. Unanielewa? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja. Nakusifia sasa. Endelea kufanya hivyo vitu unavyofanya, lakini fahamu kwamba Charaza sio Charaza wa mchezo mchezo. Sio Charaza wa kispoti spoti ambavyo wewe unachukulia.
Sawa? Ipo siku.
Mbona unaongea mafumbo mafumbo sikuelewi?
Nimekwambia hivi, ipo siku.
Hello? Hey baby. Uko wapi? Uko nje? Hello?
Okay.
Yes baby. Yes.
Oh, I miss you.
Thank you, za kazi.
Mbona unuka ndimu?
Kwa sikia sana kichefuchefu. Konka na kula ndimu muda fulani uliopita kidogo.
Ah. Sasa kichefuchefu jamani na ndimu, umekuanza lini?
Yako ajisikia kutapika tapika. Si unajua tena mambo ya kuacha pombe haya.
Umeacha serious?
Nimeacha pombe bwana.
Oh, asante Mungu.
Yaani kwa najisikia sikia kiu ya nani yani kichefuchefu.
Karibu.
Asante kwanza, hongera shoga yangu, maana sio kwa mjengo huu.
Yaani tuwape hongera zao wenye nazo shoga yangu.
Sasa hongera zao wewe kuingia humu mchezo kama sio komando kitu gani? Yaani umejitahidi mwenzangu.
Usichekeshe mimi nikatimia mwenzio.
Ah, wewe cheka tu cheka, ongeze siku za kuishi. Kwanza wote 9 mama. 10. Nimekuja yani kichonileta hapa Vivian. Yaani nimekuja kukuomba radhi kwa niaba ya mamangu kwa kitu ambacho amekufanyia, kwa sababu sio kitu kizuri. Umekuja nyumbani, umekukaribisha, anaanza kutukana na nini na nini. Kwa mimi binafsi sijapendezewa.
Lisa, nisikudanganye. Yaani nina kitu kimenikaa hapa.
Najua.
Kwa sababu kuna wakati nakaa nawaza, nimemkosea nini yule mama? Eh? Yaani ni kitu gani kikubwa nilichomfanyia mimi mpaka inafikia hatua jamani, tulikuwa tunaongea tu kawaida, kuna kitu tulikifanya. Ananitolea maneno ya shombo, yaani nilifika hapa sina hata pause.
Nikwambia kitu. Na ndio maana mimi nikachukua maamuzi ya kutoka huko nilipotoka, nimefika hapa kwa ajili ya swala hilo. Sawa? Sababu na mambo mengi nimeacha, lakini nikaona umuhimu wako, yani nathamini na natambua uwepo wako, na ndio maana nimekuja hapa yani kukuomba wewe radhi kwa niaba ya mama. Sio, unanielewa? Kwa mwisho wa siku yule muhenga atabaki kwa muhenga kama wahenga wengine, sawa? Na yeye hawezi kunifanya mimi eti nikosane na wewe, sawa? Kwa sababu mimi na wewe najua nimetoka na wewe wapi. Mimi ndio maana nimekuja kuomba wewe msamaha kwa niaba yake.
Lakini Lisa, mimi tutabaki hivi. Ukinihitaji unakuja nyumbani au tunakutana sehemu, lakini kunyanyua milonjo yangu hii mpaka nyumbani kwenu sidhani. Yaani siwezi kwa kweli.
Pole. Sio unafanya hivyo?
Sikia kichefuchefu.
Kunywa basi maji.
Lete kipande cha ndimu. Lete kipande cha ndimu.
Tena. Babe, unajua unatia wasiwasi. Dalton.
Au nikamlia kwenye maji kwa ajili ya kukata kiu.
Eh.
Nani?
Chef. Pole.
Asante. Hii ni weekend.
Au itakuwa ni gesi?
Gesi imejaa tumboni kwa sababu ya kuacha pombe.
Pole.
Kuna mpaka huruma.
Sasa kama huwezi, yani umesema sijui kunyanyua milonjo yako, sijui kuja kwetu, sijui uzani. Na mimi basi kama ni hivyo, itakuwa na mimi kunyanyua milonjo yangu kuja hapa kwako abadani asilani. Kwa sababu mimi ni sikiliza.
Mimi kwangu nani anakuzuia? Mimi kwa mama yako ananichamba.
Anizui mtu. Ndio sasa nikakwambiaje kwamba yule ni mzazi. Mimi na wewe, yani yule kama mama yako anapokusema wewe usikasirike, sawa? Wewe mama yako wewe nitamchukulia kama mama yangu. Mama yangu mimi ni mama yako. Kwa hiyo wewe hata mimi siku nikija kwenu mama yako akinifanyia vile na mimi ni ndio ni mind hivyo moja kwa moja.
Shoga yangu inakuwa ni ngumu. Maana yule mimi kanifanyia vile bila sababu yoyote. Uwezi jua au labda kuna kitu labda ulishagamwambia kuhusu mimi ndio maana kanifanyia hivyo.
Mimi sijawahi kumwambia chochote. Sijawahi kumwambia chochote mamangu. Uongo dhambi.
Huko maisha vipi sasa?
Maisha ndo kama hivyo. Sasa hivi nataka niungane na mama maana yeye anafanya kazi za mgahawa kule. Nikafanye naye. Sijui nitaweza lakini Mungu atasaidia.
Jaribu shoga yangu mimi mwenyewe hapa sijui nifanye nini, sijui nianzie wapi. Ngoja kwanza nimsikilize huyo bwana.
Yaani naye kabisa unakuwa na mawazo mjengo kama huu unawaza kabisa ufanye biashara gani.
Umeanza.
So nimeanza, tuongee tu ukweli. Yaani unawaza kabisa. Haya, umejitahidi upige hatua mwenzangu, na mimi hapa nilipo ndo niko kwenye mabadiliko maana hata sielewi. Hali ishataiti.
Mabadiliko hayo sasa. Wakubadilika ndo sijamuona.
Mashokolo mageni. Sibadilike hiyo vipi shoga yangu? Nabadilika. Tuombee tu Mungu.
Haya.
Kaka vipi? Mbona kuja nyumbani kwangu bila hodi? Karibu kae. Karibu kae.
Habari yako?
Karibu kae brother.
Mzima kabisa?
Yes, mimi mzima.
Si ni kweli nakuona ni mzima, lakini wewe ni kijana mzuri sana kwa muonekano unaokuangalia. Lakini pia inaonekana kwanza ndo unaanza maisha.
Unasemaje?
Kwa mtazamo. Hufanani kabisa. Hufanani hata kidogo, hata chembe ndogo. Tafadhali naomba achana na yeye.
Niachane na nani?
Mwache kama alivyo.
Unajua kaka sikuelewi. Hebu naomba uniambie, unamaanisha nini?
Hujui ni thamani gani aliyokuwa nayo. Hujui natumia kiasi gani kila anapolala na kuamka. Unamuona? Anang'aa, anapendeza, anavutia.
Unajua sikuelewi brother, unamaanisha nini? Ongea basi, funguka, wewe ni mwanaume.
Unaiona hii glass na maji yake? Umeiona? Ni nzuri eh? Unajua aliotengeneza hii alifikiria nini? Kwa nini ni bora hivi? Naomba mwache mke wangu.
Mke wako?
Achana na Warda.
Warda?
Warda ni mke wangu mimi.
Warda ni mke wako?
Nampenda. Sijui hata nikwambie kitu gani ili unielewe.
Kaka mimi nahisi umepotea njia. Kabisa. Naona hii nyumba ulikuwa unataka kuingia sio hii. Umekosea njia. Labda nikufumbue masikio ambayo ulikuwa hujui. Warda hana mume, Warda hana mtoto, wala Warda hajaolewa. Kwa nini unaniambia eti Warda ni mke wako? Unamaanisha nini? Alafu hapa nyumbani kwangu kaka.
Nahisi unaona lakini macho yako yanagiza. Sawa.
Nafikiri wewe ndio umekosea. Umekosea nyumba. Hapa ni nyumbani kwangu. Unataka uje kistaarabu.
Kwa hiyo hutaki kuelewa ninachosema. Hutaki kuamini kama Warda ni mali yangu. Hutaki kuamini kama Warda ni mke wangu. Unataka niseme nini? Unataka nifanye kitu gani ili uamini?
Unajua nyinyi watu ambao mna vipesa kidogo, vipesa vya chumvi, waga mnadharau watu kama sisi ambao
Nilisema sumu, sinaona lakini sasa hapa.
Sasa unanipiga mimi.
Angalia nakuja kule kule.
Sasa kwa nini wewe ung'ang'anie kitu? Mimi nafikiri kwamba cha msingi Benja, mimi na wewe sasa tushikamane, tutoke nje, twende mitaani tutafute warembo. Kwani warembo wapo Benja. Huyu mwanamke sio.
Sana mke wangu tumbo.
Sasa mbona unamtisha mimi nafanya nini?
Tumbo. Tumbo inauma.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.